Wa Yesu. Sijui kama sisi watoto ni wa Yesu ama sisi ni watoto wa nani?
Sisi wote ni watoto wa Yesu.
Sisi ni watoto wa Yesu.
Yes, of course.
Karibu sana.
Nashukuru sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Proff Junior. Yeah.
Prof ni kusema nini?
Proff Junior, unajua nilichukua jina baba. Ya time wakati alikuwa before pass, alikuwa anapenda kuitwa professor kule mtaani, eh. Yaani jina ya utani utani. Alipass hivyo nikasema, ah, acha nijichukue hii Proff Junior.
Yeah.
Nikakuwa Junior Prof.
Okay.
Yes.
Na junior ni of course as a son. Hiyo ni junior.
Yeah.
Kwa majina kamili unaitwa nani?
Naitwa Wycliffe Nyamwanda Maina. Yes.
Maina.
Yeah.
Okay. You hail from Kikuyu or from the other side?
Maina dada alikuwa ni Mkikuyu.
All right.
Yeah.
Prof, karibu sana kwenye TV47 Sifa Sunday.
Nashukuru. Asante sana.
Prof amezaliwa wapi?
Prof amezaliwa Eldoret. Nimezaliwa LD, huko ndo nimezaliwa, nimelelewa huko, huko ndo life imekuwa tunayo huko. Yeah.
Umezaliwa Eldoret, ukalelewa Eldoret.
Yes. Yes.
Aha. Nairobi ulifika aje?
Nairobi nilifika after my parents kuaga kutoka LD wakati aliletwa kwao Kisii, alafu ndio hivyo hivyo pia nikatoka huko nikakuja sasa Nairobi kutafuta.
Wazazi waliaga kwa nini?
Unajua dada alipass, waliniacha nikiwanga mdogo sana by the way. Yes. So after dad kuaga, mom, tukaletwa sasa Kisii. Kufika Kisii ndio nikapata time nikakuja sasa Nairobi kutafuta ya.
Nairobi. Umezaliwa watoto wangapi?
Kwetu tuko watoto wanne. Yes.
Wewe ndio kitenda mimba ama wako?
Mi ndio first born.
First born.
Yeah.
Kwa hivyo watoto wengine watatu, mama alipo, nani alianza, nani alitangulia?
Baba.
Baba. Baba aliaga kwa nini?
Yes. Aliaga wakati wa ile uchaguzi wa 2007. Yes.
Post election violence.
Yes.
Okay.
Hapo ndo alifariki. Hata kumalizwa alimalizwa tu.
Ah, ukweli. Prof, tupe hiyo hadithi kidogo. Ehe.
Najua hiyo time 2007 kulikuwa kunoma sana na unaona LD Eldoret pale vile kulikuwa kubaya. So hiyo time alafu najua nilikuwa mtoto mdogo, eh. So ile time break break zangu hivyo nilikuwa napenda kuokota scraps huko mtaani huko hivyo LD Langas. So ndo nikapata nanga, unajua nilimjua kupitia jacket, but hakuwa na kichwa. Nilimjua kupitia jacket, lakini sijui alipelekwa wapi hapo sasa. Yeah.
Kwa hivyo alikatwa kichwa, mwili ikabaki, kichwa ikaenda.
Mwili ikabaki. So tulimpata na jacket tu, alikuwa tuna jacket peke yake. Ndo nilimjua ile time nilikuwa naokota okota scrap huko. Alafu unajua sasa huko unajua hiyo time hujui mtu anapelekwa wapi. Hakuwa na hiyo time anapeleka mochari ama anampeleka wapi. Alipoteanga tu hiyo mpaka leo. Yes. Yeah.
By that time you were, umesema ulikuwa na miaka 3.
Nilikuwa kijana mdogo, nilikuwa kitu kama 15, 14 hapo.
Ah, kwa hivyo ulikuwa unajijua.
Nilikuwa najijua jua.
Ndugu zako na dada zako, mko na dada, uko na dada wangapi?
Wawili.
Na ndugu mmoja.
Yes.
Waliposikia baba ameaga, kipi kiliendelea?
Hao walikuwa watoto wadogo sana.
Angeweza kujua.
Hawangeweza kujua, mimi ndio naelewa.
Yeah.
Yeah.
Baba ameaga. Mlimzika kweli?
Hapana, alipoteanga hivyo hatujui alipelekwanga wapi.
Oh my God.
Yeah.
Oh my God. It was so devastating.
Ni part of life tu tunasema.
Yeah.
Ni Mungu, mnajua mambo ya Mungu pia ni mengi.
Ni mengi. 2027 tuta celebrate 20 years since post-election violence. So tukaendelea kuishi Eldoret and then tukaendelea kuishi na mama na watoto wetu.
Yeah.
Eldoret tumekaa mpaka mwaka upi?
Eldoret nimekaa 208, nimetoka huko 208. Yes.
Wewe kama wewe ama kama familia?
Sasa kama najua sasa mama tulikuwa tunakaa nyumba za kurentisha, za kukodisha. So after mama alipass 208 ndio sasa tukaletwa.
Ah, ngoja Prof, unatupeleka mbio sana na syllabus. Dada amepass in 2007.
Yes.
So we are in 2008.
Yeah.
Mama anaaga mbona?
Mama alianza kuwa mgonjwa. Alianza kuwa mgonjwa, akaanza kukonda, kuwa mgonjwa, wakamleta Nyamira sasa. Kutoka Eldoret wakamleta Kisii, Nyamira. So akakuja alikufia hapa Nyamira hospital. So vile tulipata ripoti mama amefariki, sisi watoto tukachukuliwa kule, tukaletwa sasa Kisii, umenielewa? Yeah, vile tulikuja Kisii ndio tukakaa hapo, shida zikakuwa bado nyingi. Mama shaaga, Baba yuko. Saa unajua hakuna malezi bora kama mzazi. Yeah, so hapo nikaona mambo inakuwa ngumu sana. Nikatoka kule sasa ndio nikakuja Kisii Town. Unaona? Nikatoka kijijini nikakuja Kisii Town sasa. Kufika Kisii Town, hiyo time najua kulikuwa na zile paper bag za green, zile zilibaniwanga, unazijua?
The black one na green ones.
Yes. Yeah, yellow hivyo.
Yes. Yeah.
So nilikuwa na tunguo ndani na nilikuwa na kasimu kabambi kale ka Vodafone. Nikakuja hivi mpaka stage nikakauza 150 bob. So ndo nikapanda gari mpaka Kisii Town sasa. Ndo nilianza sasa kwa street boy. From hapo nikakuwa street boy, nikakaa street. Nikakuwa nasumbuka sana. Kukula chakula pale kwenye pipa, kuombaomba kwa hoteli. Nikakuja nikapatana na mama mmoja Sunday akanileta Kiambu.
Ngoja kwanza, Prof. Familia wakati mama baba ameaga, mama ameaga, watoto ni watatu plus wewe.
Yes. Yes.
Wewe ndo first born, you have to take care of hao watatu.
Yes.
Nani aliwachukua kutoka Nyamira mkapelekwa Kisii?
Ni sasa ni kuna watu wao wanakaa huko walikuwa wanaitwa cousin.
Okay.
Kuna watu walikuwa wanakaa huko.
Wakawapeleka.
Yeah.
Kwa hivyo wewe ukaona ya kwamba hii haikustahili, wacha nikatafute riziki mahali kwingine.
Yeah. Yeah.
Ukaenda kwenye streets.
Yes.
Watoto wako wapi wakati huo?
Watoto wao unajua tuligawanishwa watoto. Kila mmoja akaenda kwa auntie yake mwingine hivyo tukagawanishwa. Umenielewa?
Kwa hivyo nyote mmelelewa na watu tofauti.
Yeah.
Aha.
So tukagawanishwa hivyo, lakini mimi mahali nilipelekwa nilikuwa napitia changamoto sana. Cousins, unapata cousins pale wanakutukana. Saa zingine hata unakosa food, wanakutusi, wanakuambia enda mahali mama yako yuko. So unaona hivi vitu ilikuwa inafanya kuniumiza sana.
Yeah.
Kuchapwa na wale makazini zangu, kuteswa, kunyanyasika.
Yeah. Yeah.
Na mimi sana nikaona tu, nikamwambia Mungu nisaidie tu, nikatoke nijitafute. Unajua mimi nimezaliwa kama mwanaume na lazima mwanaume fight.
Yeah.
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 So nikatoka mimi nikaanza maisha sasa mpaka saizi.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Alright. Wakati ulipoteswa zaidi, nini kilikufanya ukaamua wacha niende kwenye street nikaokote vitu?
Pale unajua kitu ya kwanza kulikuwa na dharau sana. Kuwa nanyanyaswa, napigwa, natukanwa, nafanyishwa kazi ngumu, peleka kuchunga ng'ombe, wakati wengine wameenda shule. So ikawa basi mimi naona nasumbuka sana pale, nikasema acha nijitoe. Unanielewa? So nikajitoa na nikaanza sasa maisha yangu. Nikasema mimi sina familia sasa. Juu sasa sina uncle, auntie, cousins wote walinitupa. Nimeishi na watu tofauti tofauti tu. Watu ndio wamenilea. So after kutoka pale kwa street kuna mama fulani, Mama Wanjiku. Huyu mama ako na hoteli inaitwa Canyon Cave pale Kisii Town. Huyu mama ndo alinipatia opportunity pale, nikafanyia kazi ya kuosha vyombo tu kwa hoteli. Nikakaa naye kama miaka 2 hivi. After kutoka pale akaniambia sasa nikupeleke Kiambu ukae na baba yangu ako peke yake huko. Nikamwambia sawa. Ndio akanileta Nairobi. So kuleta Nairobi huko Kiambu kunaitwa Ndenderu, si unapajua? Yeah, nikakaa huko, nimefanya shamba boy huko miaka mingi sana. So after yule mzae tena akapass, nikatoka huko nikaanza sasa kujitafutia sasa tena kwingine, nikiingia mjengo mjengo, nikachukua kanyumba kurent. Hivyo hivyo tu.
Hiyo ni mwaka upi sasa?
Ni huu 2013, 2013 14 hapo. Yes. Yeah.
Kwa hivyo wakati huu wote haujui ndugu zako na dada zako wako wapi?
Ndugu zangu tunaongea. Japo pia kila mtu saizi ameshakuwa anajitafutia.
Yeah.
So kila mtu anapambana na maisha.
Yeah.
Yes.
Yeah. Wakati unapofanya kazi kwa yule mzee, kuna changamoto zipi ambazo ulipitia wewe kama kijana?
Kwanza nilikuwa nashukuru sana kwa sababu Mungu alinipatia opportunity nikatoka kwa street. So pale nilikuwa napata food na at least nilikuwa nalipwa. Alafu naweza fanya one two. So pale ilikuwa tu ni kukata kuchunga, si unajua tu kazi ya shamba boy. So nilikuwa nasema tu Mungu nisaidie na nishikilie na nilikuwa hapa hivi at least niendelee kukua. So the more nafanya kazi, the more pia miaka inasonga, the more naendelea kugrow. Yeah, so ndo nikaanza kupata pesa kidogo, naingia studio na record, nafanya muziki. Yeah, ndio maisha.
Muziki wako tunapoimba Prof, ulijua una kipaji cha uimbaji kuanzia lini?
Nikiwa mdogo sana, hata before mama afariki. Kwanza nikidhani nilichukua hiyo nini ya mama. Kwa sababu mama before nilikuwa namuona ana record. Kuna zile radio za cassette, sijui kama unazijua, compact. So kuna venye alikuwa anafinya kale ka kitu ka red hivi, anajitap, anaimba.
So alikuwa anapenda kuimba sana. Alikuwa na compact nyingi sana kwa nyumba naimba. So mimi pia nilikuwa napenda muziki ya secular sana. Nilikuwa napenda muziki ya secular, nikisikiza muziki lazima nikipata msanii nikata karatasi hivyo hiyo gazeti naweka kwa kitabu. Yaani nilikuwa napenda muziki, nilikuwa napenda wasanii sana. So kuna chance nilikuwa nimepata mahali vya Milo hapo 12D. Nikapata opportunity ya kupiga tu freestyle. Na nikaimba vizuri na wakanikubali. So nikasema niko na kitu naweza fanya something. Nikatamani kuingia studio. So nikaanza kuandika andika tu muziki kiutani utani tu. Nilianza kurekodi tu 2022 nikiingia wakati nilikuwa nalipa pale shamba nini, napata pesa kidogo naingia studio na record. So nikaanza kujua muziki yenyewe naweza. So nikajipata tu hivyo.
Wakati sasa umetoka kwenye secular ndio uimbe wimbo ambazo unaimba, uliamuaje sasa najua kuimba, sita dwell sana kwenye secular, taimba at least a gospel song?
Mi kwanza napenda Mwenyezi Mungu sana. Na mara nyingi sana nikitaka kuimba nyimbo za Mungu tu zinanikujia gospel tu. So alafu pia zile changamoto nimekuwa nikipitia pale kwa street, like nasemanga tu maneno zinakaa tu. Sema Baba nikumbuke, asubuhi na mapema nalisifu jina lako. Yaani namsifu tu Mungu kwa sababu pia unaangalia zile vitu wenye anakutendea. Ukiangalia kwa street pale watu wenye wanapitia changamoto mingi, kuna watu wako hospitalini, kuna watu wako gerezani saa hizo, kuna watu wana freedom, kuna watu wana maisha poa. Lakini so mimi Mungu amenipatia opportunity, amenipatia nguvu, kila kitu niko sawa. So mimi nazidi kumsifu yeye. Yes.
Tuimbe wimbo moja ya gospel ambayo unaipenda sana.
Baba nikumbuke, nikumbuke, nikumbuke na mimi. Yesu usinipite, nikumbuke, nikumbuke na mimi. Baba nikumbuke, nikumbuke, nikumbuke na mimi. Bwana usinipite, nikumbuke, nikumbuke na mimi. Baba, si ulisema njooni wote waliolemewa na mizigo? Nami nimekuja Baba, mzigo ni mzito peke yangu siwezi. Napambana jua kali lengo langu ili niweze kufika mbali. Tegemeo langu ni wewe, ni wewe, ni wewe. Yeah.
Hey, beautiful.
Asante.
Una nyimbo ngapi, Prof?
Saizi nimefanya collab moja, alafu pia nimefanya video yangu moja na audio. So niko na nyimbo, saizi nasema niko na nyimbo 3. Yes.
Na sasa wakati huu unarekodi ukiwa kwa ile nyumba, wakati mzee aliaga, wakati huo ulikuwa umekomboa nyumba yako, ulikuwa unaishi kivyako ama ulikuwa unaishi kwa ile boma, na mzee alipoaga ulifanyaje?
After kuaga sana ndio nilianza kujitafuta tena kutafuta tafuta kibarubaru hivi ya mjengo mjengo nini. Yeah. Ndio nikatoka huko.
Aha. So kwa hivyo ukahama, that is 2013.
2013.
Okay.
Yeah.
So 2013 unaingia kwenye mjengo.
Yeah.
Unaimbia pale watu ama bado unasema?
Tukiwa pale kwa side nilikuwa nawaimbia.
Yeah.
Nilikuwa napenda kuimbia sana sema. So walikuwa napenda kuniita msanii sasa. Nikakuwa hiyo jina msanii, nilikuwa napenda kuimba sana. So ile time unajua kuna time ya ikifika masaa nataka labda ile parade, Nakuja tunakaa pamoja, wananiambia kuja tuimbie wimbo moja na tufungie na maombi. So naimba kidogo alafu tunaomba. Ndio tunaanza kazi sasa. So nimekuwa nikipenda muziki sana. Yes.
Uliacha kufanya kazi ya mjengo mwaka upi ndio kweli ufocus na mziki, ama for now you doing full time music ama pia unafanya mambo kadha wa kadha?
Unajua mjengo ni part ya risk tu kujitafuta, unaona? So niliacha mjengo kama miaka ngapi? 2018 hapo. 2018 ndio nimeacha hiyo nikapata job ya hoteli sasa kufanyia MC bado sasa. Yeah.
Oh, unafanya kazi ya MC?
Yeah.
Okay.
Yes.
Okay.
Yeah.
So that is 2013 to 2026. Those are 13 years. Still the same job.
Yeah.
Ni mtu mgani ambaye wewe unaangalia unasema ya kwamba ningependa kuwa kama huyu mwanamuziki ama ningependa kufanya shughuli kama vile ambavyo this one and this one anafanya?
Kuna msanii namheshimu sana na huwa ananibariki, anaitwa Guardian Angel. Huyu msanii mimi hunibless sana. Nikisikiza nyimbo zake mingi zinabariki na ukizisikiza tu vizuri hata wewe Zinaweza kukubariki. Na Eunice Njeri pia nilikuwa nampenda sana. Yeah.
Kuna nani ambaye ungetaka kufanya collab naye apart from kuangalia wale Guardian na Eunice? Nani ungependa kufanya collab naye sana?
Guardian Angel.
Ah.
Namsumbua sana.
Hey!
Namsumbua.
Na ashiki simu ama aongei?
Yaani sitaongea sana, lakini Guardian Angel namtafuta sana na najaribu kumpigia pia simu.
Okay.
Tunaongeanga tu, lakini ile sijakata tamaa. Naamini wakati wa Mungu ukifika, atatupatia nafasi.
Okay. Yeah. Kabisa, kabisa.
Yeah.
Now, at the end of the day kuna malengo ambayo mtu ako nayo kama binadamu, kama individual.
Kweli. Yeah.
Malengo yako ni yapi? Ungetaka kufika wapi? Ungetaka kufanya nini? What is your vision? What is your objective in life?
Kwa life yangu, mi naomba Mungu kwanza anijalie, anibless, anitoe mahali niko, anipatie nguvu na niweze kusaidia watu wengine wenye wako huko chini. Yeah.
Ni wapi uko Prof hapo mahali unataka Mungu akutoe?
Yaani nitaka tu God anifikishe level ingine tu yenye pia mimi naweza pata uwezo wa kusaidia watu wengine. Yes.
Kwa sababu maisha ya streets ambayo ulikuwa na umesema hapo awali si maisha rahisi.
Si rahisi, it's not easy, imekuwa ngumu. Ni kujiamini. Alafu naona ukiwa kwenye street kuna watu wengine wamepotea, wamejiingia kwa madawa za kulevya, mihadarati. So hizo ndo zinafanya watu wengi wanapotea kabisa. Lakini ukijua kitu unafanya kwa maisha, huwezi kaa pale kwa street. Amuka, ng'ang'ana, tafuta hata kama ni kibarua, kitu yote tu yenye inaweza kuingizia kitu. Avoid kukua mkono mrefu, ishi na watu poa, ongea na watu. Unaona? Juu pale kwa street ukisema tu nikia tu niache nijiachilie, maisha ni yako. Ukisema tu jiachilie, jipende. Ukikaa pale uanze kunywa madawa, hizo vitu zitakuaffect. So lazima uamuke, ujitume na muombe Mungu sana. Mungu anakutoanga mahali hata huwezi jua. As long as unajiamini, God atakubless. Yeah.
Kwa sasa umesema umetoa nyimbo ngapi?
Sasa niko na ngoma tatu.
Tatu.
Yeah.
So hizi ngoma tatu umeenda kwenye studio, umeproduce, umemaliza.
Yeah, nisha record mpaka video, yeah.
Aha.
Yeah.
Nyimbo ngapi ambazo hujaproduce?
Ni nyingi yenye sija record bado.
Okay.
But saizi yenye nime release kwa YouTube channel yangu niko na ngoma tatu.
Okay.
Yes.
Ndugu zako wako wapi kwa sasa?
Ndugu yangu mmoja Kayole, alafu sister yangu pia wako kule Kisii.
Ni watu wazima.
Sasa wameshakuwa watu wakubwa.
Okay.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Tunapomalizia Prof,
Yes.
kama binadamu kuna vitu ambavyo ukipitia, kuna vitu ambavyo vinakufunza. Changamoto ambazo ulipitia vimekufunza nini mpaka sasa?
Changamoto nyingi zimenifunza ni kukuwa na watu vizuri, kukuwa mtu discipline. Hata mtu akikutukana usikuwe mwepesi kurudisha, utakuwa na waste wa energy. So ni kuamini tu Mungu na kufocus na ile kitu inakufaa, kwa sababu saizi mambo ni mingi. Unaona? Huku mambo siku hizi najaribu kuavoid tu issues na najaribu kuomba Mungu sana anijalie, anipatie hekima, busara na heshima tu nikae kwa watu vizuri. Yeah.
Na sijasikia ukisema kama una matarajio ya kuoa.
Kwanza saizi kuwa itakuwa ngumu. Inakuwa ngumu sana.
Inakuwa ngumu.
Kwanza nijitafute kwanza, nikisettle vizuri, alafu Mungu ataleta.
Kabisa.
Mke mwema anatoka kwa Bwana.
Kwa Bwana.
Yes.
So apart from mziki kwa sasa unafanya kazi gani nyingine?
Saizi nafanya MC. Nakuanga tu pale Tao. Kuna hotel fulani inaitwa Quality Hotel. Mimi hupiganga shughuli pale hizo kwa advertise msosi.
Okay.
Yeah.
Oh, so as an MC unakuwa kwenye the hotel, unaambia watu wakuje wakule.
Yes, yeah.
Okay.
Pia hizi za kuadvertise simu, MC yote, event yote pia sometimes.
Okay. Okay.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Okay. Very nice. We bless the Lord for you. Mtu huanza mahali, alafu unasonga unaenda mahali kwingine.
Sure.
Na vile umesema hatuna choice. Hatuna choice. Lazima tufuatilie maadili, lazima tufanye mambo kadha wa kadha na tusikate tamaa.
Yeah. Kweli.
Umesema kuna wimbo tatu, umetuimbia moja. Tuimbe hizi mbili and then utupe mawaidha ya mwisho.
Ya asubuhi na kuna asubuhi na mapema nalisifu jina lako, ni jina la upendo tena jina la baraka. Sina la kusema nalisifu jina lako, ni jina la upendo tena jina la uhai. Asubuhi na mapema nalisifu jina lako. Watu wanasema eti mimi najidai, lakini sijidai bana, Yesu ameniwahi. Utanipata kanisani mimi nikisali, nikimwabudu huyu Maulana. Utanipata kanisani mimi nikisali, nikimwabudu huyu Jalali. Familia yangu ikanikimbia, maisha magumu kawa napitia. Msamaria mwema akanichukua, akanipa mavazi na pali pa kulala.
Hey, beautiful.
Yeah.
Kuna mtu ambaye anakutizama kwa sasa ambaye mlikuwa na yeye Eldoret, Nyamira, Kisii, Kiambu.
Yeah.
Kuna mtu anashangaa ulifikaje hapo, umetoboa aje? Ningependa ukamzungumza kwenye ile kamera.
Yeah, kitu ya kwanza mi naishi kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Naishi kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu, na ile kitu nataka ukimwomba, ukiamini, kama una imani. Unajua Mungu, mwanadamu utamdanganya, lakini Mungu ndani anakuona na Mungu anaona kitu unataka na Mungu anakupatianga ile kitu umeitisha. As long as unaweka bidii na unajituma na unang'ang'ana kupata hiyo kitu, lazima pia work hard sana. For example, kama mimi hapa hivi ukiangalia nini yako nakuanga nasumbua sana. Napendanga ni kusumbua, kukumbusha mtu kila wakati kwa sababu naitamani. So ni discipline na kujiamini na kuwork hard. Yeah.
Okay. Asante sana Prof kwa kuja. Kwa mitandao ya kijamii unaitwa nani?
Kwa mitandao ya kijamii naitwa Proff Junior, Proff. All social media platform yangu yote ni Proff Junior.
Okay.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Asante sana kwa kuja, asante sana kwa kutuzungumzia leo.
Nami nashukuru.
Na tuomba ya kwamba Mungu akakuzidishia na akakupanulia mipaka na ukaweza kusikika not just in Kenya but over and beyond.
Yeah. Amen.
Na unaposema ya kwamba kuna watu ambao ungetaka kufanya collab nao, Mungu akuelekeze kwa njia ambazo zinastahili ndio uweze kupatana nao, kwa sababu Mungu anaweza tumia watu, pia anaweza tumia njia zake ambazo sisi hatuelewi kuweza kufanya mambo anayostahili.
Amen. Atatenda. Kweli. Kweli.
Na nashukuru sana kwa kuja, asante kwa kutuzungumzia for the few minutes tumezungumza, asante kwa kutu encourage na Mungu akakueneza na akakupanulia mipaka.
Amen and amen and amen.
Amen. Amen. Asante.
God bless you too.
All right. That has been Prof Mtoto wa Yesu. A story of not giving up, a story of when life takes you through it, you have to dust it off, shake it off, and stand. Because at the end of the day, he who began a good work in you will surely bring it to completion. And sometimes you look at it as if the Lord has left us, but he's not leaving us and he's not leaving you. He is the same God yesterday, today, and forevermore. This is Sifa Sunday. Kinyanjui Maria is my name. I'm happy to have sat with you for the few minutes that we had with Prof. I know you've heard it. Ya kwamba hata unapopitia majaribu mengi, hakika kuna Mungu ambaye yuko juu mbinguni. Anakusikia, anakuwaza na anakuwazia mawazo mema. Right about now, we are taking a musical break. When we come back, we're coming back to Nairobi Grace Chapel Marurui, going to have a beautiful time in God's presence. And of course, at 11 o'clock, I'm coming back here with Storm the Move with all the dancers from Stormers Dance Group. You're going to have a good, good, good time. So usiende mbali, niko hapa na wewe mpaka saa 7. So we are going to have a beautiful time. Don't go away. And our question of the day, we're asking a very simple question. Can you still praise even when it doesn't make sense? Can you still praise even when things are not going away? Can you still praise even when there are storms? That's the conversation we are having today. And as we culminate the Palm Sunday, this is a time Jesus is entering Jerusalem. This is when he's riding on a donkey to show his humility, and everyone is singing, Hosanna, Hosanna, Hosanna to the Most High. But the very same people are the very same people who will say, crucify him, crucify him, crucify him. And as they say, crucify him, they're saying, this is a man that we want you to release. May you release this one and you hold this one. And that's the conversation we are having today. Don't go away. This is Sifa Sunday, the place to be every single Sunday. Don't go away.